Je, ni vizuri kutumia broker kununua shamba? My name's Njogu. Sasa wadau, iko hivi, broker kwa kununua shamba ni very important kwa sababu broker huwanga ni median. Yeye anasaidia kama middleman kuunganisha mwenye shamba na mwenye kununua. Yeye anasaidia kuwaunganisha kwa sababu ni ngumu sana mwenye anauza shamba yake apatane na mwenye ananunua. Sasa unakuta broker is a very important key, lakini something that unahitaji kuconfirm, ujue hapo kuna kitu inaitangwa conflict of interest of party. Ujue broker ako hapo kuconvince ununue. Yeye anataka, yeye atapewa commission ambapo utanunua, so yeye ana make sale. So yeye anataka ku make sale whether mambo iko sawa ama haiko sawa, yeye haja yake ni ku make sale. Na ndio maana unapata hata some of our social media influencers huwa wana advertise kitu, alafu after wameadvertise kitu inaenda inaramba clients. After imeramba clients, ndio clients wanauliza, "Wewe na ni msanii ama ni celebrity mkubwa hivi, kwa nini ulituambia tununue hii kitu alafu tunakuta iko salama?" Ndio maana nimesema broker ni muhimu sana kununue shamba juu ana connect. Juu kama wewe ni landowner, huwezi enda kwa njia vile hawker anaendanga akiuza vitu 10 bob, 10 bob, 10 bob, 10 bob. Huwezi enda ukiuza shamba unauza 400K, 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 huwezi pata hivyo. So broker ni important sana kufanyia connection, lakini si kumaanisha due diligence haiko. Most of the time utapata broker anakuambia wachana na huyo surveyor, wachana na wakili, hawahitajiki. These experts are very important kuwajua. Ujue one thing, experts kama surveyor na daktari na wakili, they don't advertise themselves kwa sababu their profession bodies haijawakubali wa advertise. So ndio maana unakuta watu hata wajuangi hizi vitu. Kama Njogu Surveyor hapa, haja yangu mimi nakujanga kukupea civic education so that ujue maneno venye iko. So kama unanunua shamba, broker ni muhimu sana, na ujue broker ako hapo ununue shamba, ikiwa mzuri, ikiwa mbaya, yeye si part ya kufanya due diligence. So tumia broker kupata shamba yako, lakini ensure uko na surveyor wako ambayo unaweza pigia simu akwambie kama hapo uko right ama uko wrong. The same same other thing ndi ujue pia kupata wakili wakati mna draft sales agreement ni muhimu sana, juu wakili anasaidia pande zote. Wewe mwenye unanunua shamba, pesa wewe upeane pesa na upate value yako, upate possession ya legal possession ya shamba. Ndio maana most of these cases ambapo tunakutanga maybe unakuta ni bibi anauza shamba ya mzee ama kijana mmoja ambaye ni mlevi anauza shamba ya mamake, hiyo ujue ni pesa umepeana lakini huta attain legal possession. Na ndiyo maana nasemanga kama huna pesa ya kufanya due diligence unaponunua shamba, wachana nayo, juu most of you are getting conned juu ya step ya due diligence ya kutofuata, kutopata huo surveyor wako wa kufanyia due diligence, afike kwa ground, aconfirm the four corner beacons zimewekwa na geographical coordinates, akupe beacon certificate yake, alafu pia nini, pia ufanye land search. Hizo, those are the steps za due diligence. Most of you are getting conned because ya kuwa desperate. Unasikia kampuni ina offer very good details, jua anytime when the deal is too good, think twice. Wewe unalipa polepole, shamba ni 800,000, unaambiwa tu deposit 50 ama 100 peke yake, hii ingine hata hamjakubaliana, because wanajua washafanya hesabu zao, washafanya hesabu zao. So ni muhimu sana kununua shamba, to appreciate brokers, lakini hiyo si kumaanisha ati mtaenda pale sales agreement ukubali wewe na mwenye shamba muandikiane sales agreement bila wakili. That's very bad. Otherwise kikulamba, that's the time to realize. Pia ununue shamba yako bila surveyor, surveyor hajafika kwa ground, haja confirm location, ka nini, itakuwa ngumu sana. So swali unaweza uliza comment. Mimi ni mwalimu wa civic education Njogu. Hapa tulikuwa Njogu Surveyors Office. Asanti.